Yangu, yani niangaike nianguke chini, nitoe pesa ya mtu kwa mfuko yake niweke kwa akaunti yangu, eh? Alafu banki nataka kunipatia attitude. Ah, hii banki itaumia sana kesho, itaumia. Kwa ile heshima tu ya brand nimehold jina, waiting for them to get back to me. If they don't, I'll get back to them.
Hujambo na karibu. Bila shaka ni ndani ya Kenado Media ambapo tunakuletea taarifa za sasa. Mwanamuziki tokea hapa 254, hapa namzungumzia Akothee, aipa benki iliyohusika na wizi wa pesa zake masaa 24. Sasa ngoja nikupe taarifa hizi za ndani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Karibu. Mwanamuziki Akothee maarufu kama Madam Boss azidi kutrendi kwenye mitandao za kijamii kwa kuzidi kulalamikia pesa zake zilizopotea kwenye benki ambayo hadi wa sasa hajaitaja. Akothee aipa ama aapa kuumiza banki husika huku akilia namna alivyohangaika kutafuta fedha zake. Amesema kwamba inauma sana mtu kumwibia pesa ilhali yeye hategemei sponsors ama wafadhili wowote. Akiwa live kwenye akaunti yake ya Instagram, mwanamuziki huyu alisema kuwa alikuwa akiumwa na tumbo ambayo alishuku huenda ni ujauzito. Huu ni mwisho wa taarifa zetu, lakini usiende mbali, endelea kutegea Kenado Media, maana nipo kwa ajili yako wewe mpenzi mtazamaji. Endelea kusubscribe iwapo hujasubscribe. Tukutane kwenye video nyingine.